Youths from different parts of the country are now preparing to go to Meru, a place called Kianjai. Why? They are going there to seek immediate justice for a small girl, 15-year-old girl who was burnt. This girl is called Betty Gacheri. Now, it is being said that there is a businessman who hails from that area, Kianjai Meru. He's called Maurice Gitonga. That Maurice Gitonga allegedly burnt this girl, this 15-year-old girl, with impunity. And rounds are making rounds that he is actually saying there is nothing that can be done to him. Even if due process is being followed, he's saying nothing can be done to him. Maurice Gitonga, it is written on the wall. By the way, there are some youths who are even prepared to take a road trip to come to where you guys are and seek immediate justice for Betty.
So how are you guys? Natumaini mko poa. Leo hata sitaki kuongea na nyinyi guys. Nataka kuongea na serikali. Serikali ya Embu na serikali ya Kenya mzima. Now since maskini haizi pata justice. Mtoto wa 16 sijui 15 years anachomwa na mtu mzima just because amekataa kufanya kitu fulani yenye ni mbaya. Halafu huyu mtu anamchoma na anaambia familia yake hakuna mahali watampeleka. Si ndio? So government, mjue venye huyo mtu atakuwa ameshikwa, because on a Sunday people will go there and they will get justice. Because hampeani justice nyinyi kama government. Watu wataenda hapo na watapeana justice. Kama atatoroka atoroke na vitu zake. Kama anaweza beba hata nyumba yake abebe. Because itakuwa venye itakuwa. Hiyo tabia mbaya, mnatesa maskini. Sisi maskini mnataka twende wapi?
Nimepata habari ambayo imenishanganya sana. Hiyo live ambayo tulikuwaga kwa Miri Honorable. Mtoto wa 15 years Meru anachomwa na maji, matiti yote ije, tumbo ije, mtoto ako kama anakaa kukufa, yani critically burned by a business person kwa sababu amekataa kumpatia kikojosi. Kwa nini huyo mwanabiashara na ako na family kwanza alikuwaga anataka mtoto mdogo? Wameru mumeshindwa kudeal. Kwani Wameru wamekuwa waoga? Ati mwanabiashara kwa sababu ako na goons, ako na haki ya kuchoma mtoto msichana wa 15 years because alikuwaga anamuapproach kwa mapenzi, alafu anasema ati alikuwaga anaiba kofia, na hata kama ni kuiba, what justifies mtu kuchoma mtoto wa mwingine namna that? Sunday, this Sunday, I think Kenyans should arise. Sisi wote twende huko, twende tukafanye mpaka kumshika na mpaka apelekwe mpaka ndani. People can do citizen arrest or whatever, because nobody in this world should go through such kind of torture. Maisha ya huyo msichana imeharibika kabisa, na ni kwa sababu ni maskini, kwa sababu hana uwezo. Huyo msichana hata hapati justice. FIDA wamenyamaza, wabunge wamenyamaza, wamama, women reps wamenyamaza. Do you have a woman rep in Meru? Wewe gavana, mulitoa mama. Does it mean that now wamama wateswe, wasichana wadogo? A 15 year old, that is a minor. Huyo ni minor. Nimekasirika hata sijui. I cannot have words. Honestly, I just wanted to do this video to confirm that indeed I do accept ya kwamba watu wanafaa kuoccupy Meru hiyo siku kwa huyo tycoon. We are supposed to occupy on Sunday. Na pia polisi, before Sunday, you're supposed to make an arrest. You are supposed to give us a statement and tell us why the man has not been arrested, what you have done in the interest of safeguarding the rights of that girl. Sijui hii Kenya inakaaje. Polisi wa Meru, shame on you. Administration ya Meru County, shame on you. Police administration, wale viongozi wa polisi Meru, shame on you. If you cannot protect a young girl who has been done unyama kama huo, unyama I've never seen in my life. Mtu amefanyiwa hivyo, I've never seen. That was so bad. Na mtu tu ni mzima, ako na bibi na watoto. What if it was your girl, your daughter done like that? Na kama ni mtoto yako, kama ni huyo bibi yako angefanyiwa hivyo? Shame on you. Shame on you, shame on you, shame on you. Shame on you. Nyinyi mnafaa kwanza muwekwe cactus. Mudu cactus city na hua. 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 Sunday tukutane.
Nataka niwaambie hivi, That kwa nini tuna occupy Kianjai? Tuna occupy Kianjai kwa sababu ya vitu mingi sana. Ya kwanza, hata kabla Betty Gacheri aweze kuchomwa pale, kuna mtoto ya Nchiru University naye aliweza kuuawa na tycoon moja pale Kianjai. Alimdunga kisu na akaweza kuua huo mtoto. So nataka niwaambie Kianjai ni ya kwamba kuna vitu mingi zinaendeleshwa pale za kimagendo na hao watu wanajiita matajiri ya Kianjai. Na naomba hivi kwa Wakenya wote mahali muko, tafadhali nawaomba tu occupy Kianjai. Kianjai kuna shetani kubwa sana anaishi pale, anahitaji maombi. Na nataka tufike pale Kianjai tuweze kufanya maombi na ibada za sifa, kwa sababu pale Kianjai kunahitaji watu wabebe anointing well na kila kitu. So guys, we are heading to Kianjai on second this month, that is on Sunday. Karibuni wote.
Hi guys, eh? Nataka muone venye watu ni wanyama. Just see yourself. Watu ni mashetani. Tell me how mtu atachoma mtoto wa 15 years just because mtoto amekataa kufanya ngono na wewe. Umeenda umemchoma matiti zote karibu zimwagike. Can you imagine? This is a businessman. Wanakaa tu kijiji moja. Mtoto wa 15 years msichana, just because they like maisha yao si mazuri sana, someone can feel like he's above the law. Mtoto wako akikataa ngono just because wewe hujabarikiwa sana ama una nguvu mingi, mtu anaweza choma mtoto wako and walk away without justice. As we speak now, a 15 years old girl, she's crying in the hospital kwa bed just because a grown up ass man mwenye alikuwa anataka kufanya ngono, msichana akakataa. Can we serve justice for this girl because of the other girls we have? Because when this man walk freely, what about our girls? Ah, wengine wamebaki. Hata yeye mwenyewe akiwalk freely, what can happen to the next girl? Huyo mwingine na mwingine, because kwa hiyo kijiji kuna wasichana wengine. What can happen? Meru Police Station, shame on you if you can let this man walk away. Aende kwa kijiji akaseme anashinda akithreaten the family, nothing can happen, hakuna mahali atapelekwa. He feel like he's above the law, na munaitikia kitu kama hiyo ifanyike. I have been following this story hapa TikTok, it's all over here. Usikie kilio iko na hiyo familia, utasikia hiyo uchungu as a mother. If you have a child, not even per se a girl child, even if you have a boy, even boys, they are going through same thing. Watoto ni kunyamaza, wananyamaza because is a threat, is a threat. Maybe hata msichana before akuje kuchomwa, huyu mtu amekuwa akimthreaten. Same thing. That's why this girl, huyu mwanaume anafaa kushikwa, justice inafaa kuonekana kwa msichana, juu wasichana wengine wakuwe safe, because huyu mwanaume akiwalk hivyo, wale wengine wamebaki kwa hiyo kijiji, atafanya wengine na wengine na wengine. And mind you, this is a family guy. Serikali, please save this young soul, ndio wasichana wengine na wao wakuwe na mdomo ya kuongea, waache kuogopa. How many kids we have now, even boys. Usiseme mimi ni mama boys. Boys even now they are going through hard time, ni venye tu wengine waongei. And these things, they are happening even in family, in relatives. Vitu zinafanyika, watoto ni kunyamaza, uanga wananyamaza. And how can we give our kids a voice? Ni vitu kama hizi zikifanyika, justice inapatikana. So mtoto wako akiona kitu kama hii inaweza, kitu kama hiyo imefanyika, justice imefanyika, mtoto wako hata mwingine mwingine na mwingine na mwingine hawataiogopa hata kuthreateniwa na mtu yoyote, hawataiogopa kuthreateniwa na anyone when it comes to mambo ya ngono. Hizi vitu hazitawahi fanyika. But if we let this man walk freely, wanaume wengine kama yeye milioni 1 watakuwa wakishika watoto wetu, wamekuwa wakishika watoto wetu mpaka wadogo. If we let this man walk away, we are killing our kids, we are killing our girl child, we are killing our boy child. Justice for Betty. Bye.
Nyinyi watu wa Meru mnasemanga mnaweza mkakata mtu makalio na mnakata. Sasa hiyo kisa ya Gacheri Huyo Betty Gacheri, mumeruhusu huyo mwanamume anaitwa Morris Kitonga aendelee kukaa na makalio yake kwa nini? Huyo mwanamume amefanyia Betty Gacheri kitu mbaya sana. Msichana mdogo wa miaka 15 anaulizwa nini? Yaani mwanaume mkubwa ako na akili zake, baada aende akalale na bibi yake, na pia wamama ni wengi ambao wanahitaji wanaume. Yeye anakimbizana na watoto wadogo, msichana wa miaka 15. Nyinyi wa Meru mmekosea sana, manake hamjashughulikia huyo mwanaume. Saa hii tukiongea hastahili kuwa na makalio yake, mnastahili kuwa mmemkata ili akuwe na akili, manake hatutatolerate watu kama hao. Huyo Betty Gacheri anahitaji justice.